Maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na kifo cha mshereheshaji na mchekeshaji maarufu nchini Tanzania MC Pilipili Emmanuel Mathias mara baada ya usiku wa jana taarifa nyingi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikitupa taarifa ya kushtukiza kweli kweli na ya majonzi kwa kumpoteza kijana huyu ama mchekeshaji huyu maarufu. Ni msiba ambao umegusa watu wengi sana, ni msiba ambao umeliza watu wengi sana, hasa wale ambao walikuwa wakimfahamu siku zote. Lakini zaidi maswali yalikuwa bado kuhusiana na chanzo cha kifo. Taarifa za awali zilikuja zikidai kwamba alifariki ghafla, alikuwa akielekea Dodoma kwa ajili ya kazi yake ya kusherehesha sherehe fulani ambayo alialikwa, na hata kabla ya kwenda kuitimiza hiyo kazi ama kuikamilisha hiyo kazi akakutwa na umauti. Yaani ni ghafla tu, watu wakasema kwamba ni pressure na kadhalika. Sasa nimekuja hapa kukusogezea sababu ya kifo cha MC Pilipili, licha ya kwamba bado jeshi la polisi linadai kufuatilia zaidi kuchunguza, lakini taarifa kutoka kwa wasemaji wa familia imetuambia mambo kadha wa kadha kuhusiana na hili kwamba imekuwaje na mambo mengine kama hayo, licha ya kwamba bado kuna sintofahamu kubwa, bado kuna wingu kubwa ambalo limegubika, bado kuna siri nzito ambayo ipo. Ehe, yani ipo, lakini kile ambacho kilikuwa kikisemekana pressure kwa sasa naona kama kinazidi kufutwa na hawa wanafamilia mara baada ya kueleza sasa kwa undani kuhusiana na chanzo cha kifo chake. Kiufupi ni kwamba chanzo cha kifo chake mpaka sasa hakijajulikana, ila tu kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na wanafamilia ni kama kuna kitu fulani hivi ambacho kimejificha juu ya kifo cha MC Pilipili, wengine wakihisi kwamba labda kuna alipigwa sana ama alitekwa ama alifanya nini, kwa sababu inasemekana kwamba mwili wake umekutwa na majeraha. Huyu ni Pascal Maingo, msemaji wa familia ya marehemu Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili. Amesema taarifa aliyoipata kutoka kwa ndugu anasema marehemu amefariki kwa mateso na mwili wake umekutwa na majeraha. Unapomsikia mtu anasema hivyo kwamba amefariki kwa mateso, mwili umekutwa na majeraha, ina maana si majeraha ya kawaida yaliyokutwa kwenye mwili, ni kwamba ni majeraha makubwa kiasi cha kwamba kinapelekea watu waamini kabisa kwamba amekufa kwa kipigo, amekufa kwa kupigwa, huku sababu ya kupigwa ndio hiyo ambayo tunajiuliza mpaka sasa imekuwaje mpaka kachezea iko kipigo na sababu kubwa ni nini na amepigwa na wakina nani. Kwa hiyo mdogo wao wa mwisho anasema kwamba aliniambia akapata mateso kabla hajafariki, na ndio maana mpaka sasa hivi hatuna ratiba yoyote kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Wakirudi waliokwenda polisi tutajua, lakini amechoka. Huyu alikuwa ni msemaji wa familia alipozungumza. Lakini dada wa MC Pilipili, dada wa marehemu MC Pilipili ambaye ni Veronica Mathias, naye pia amezungumza na vyombo vya habari na kusema kwamba kaka yake amefariki kwa maumivu makali na mwili wake umekutwa na majeraha, na wao kama familia hawajui alipokuja Dodoma hiyo jana kutoka Dar es Salaam hawakujua amefikia wapi. Veronica anasema kwamba wakati anakuja na mahali alipofikia tulikuwa hatujui, japo tulisikia tu anakuja Dodoma, lakini habari za kujua kwamba hiyo harusi aliyokuwa anasherehesha inafanyika wapi na yeye atafikia wapi bado hatukuweza kujua. Kwa hiyo hata nyumbani hakuweza kufika, walisikia tu kwamba anaenda Dodoma, lakini taarifa rasmi kwamba sherehe ni wapi itafanyika na vitu vingine ni wapi haikuelezewa. Na kitu ambacho pia kinasubiriwa mpaka sasa ni ile tu kujua kwamba ni ile tu kufahamu sasa kwa undani kwamba hata au ambao wa harusi ambao walikuwa wanasherehekewa, watu wanatamani basi wazungumze kwamba yani ni walikuwa wanakuja kwetu, kwa bahati mbaya alishindwa. Kwa hiyo labda ndio kinaweza kikawapa mwanga wa kuweza kufuatilia vizuri zaidi hiyo. Lakini so far jeshi la polisi, yes, jeshi la polisi linasema linafanya uchunguzi kuhusiana na kifo hiko. Jeshi la polisi linasema linafanya uchunguzi kuhusiana na kifo hiko, hivyo litatuletea taarifa kamili zaidi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo inabidi tukae kwa kusubiri. Yes, hii ni safari yetu sote, kila mmoja atazungumza lake kwa sasa. Lakini nimemwona MC Garabia ametoa ratiba, yes, ratiba ya msiba huu ambapo unafanyika kule Swaswa, yes, jijini Dodoma. Unafahamu MC Pilipili alikuwa anaishi kule, ni familia yake ilikuwa kule Dodoma. Yani huku walikuja tu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kutafuta kipato. Kwa hiyo msiba unafanyika nyumbani kwao kwa MC Pilipili Swaswa Dodoma.
Na rambirambi zinapokelewa kwa akaunti hizo hapo ambazo unaziona. Na ratiba ya mazishi vile vile zinatarajiwa kuwa siku ya Alhamis ambapo ni Novemba 20, lakini taarifa zaidi zitafuata kuhusiana na ratiba ya mazishi. Inaweza ikawa tarehe 20 ama inaweza ikasogezwa mpaka uchunguzi zaidi uweze kukamilika, kama ambavyo familia imeeleza kwamba hatuwezi kupanga mambo mengi kwa sababu bado tunaendelea kuchunguza hilo. Kwa hiyo iko hivyo jamani, na watu wengi pia wameendelea kuguswa na hiki, kama wengi sana waliweza kucomment bana kuonyeshwa ile hali ya kuumizwa zaidi kwamba mtu hakuugua wala nini, kipigo tu kupoteza uhai wa mtu, kwani alifanya kitu gani hasa kilichosababisha mpaka watu waweze kumataki kiasi hiko. Lakini mastaa mbalimbali pia wameweza bana kuonyesha ile hali ya kuendelea kuumizwa ama kuomboleza pamoja na familia. Nilimwona hata Zuchu pia. Yes, nimeona hata Zuchu aliposti RIP kaka yetu, mbele yako nyuma yetu. Lakini ujumbe mzito zaidi uliandikwa na Wolper. Jacqueline Wolper aliweza kuandika ujumbe mzito kupitia kwenye peji yake ya Instagram na ambao umegusa watu wengi pia kuhusiana na ujumbe wake ambao yeye Wolper binafsi aliweza kuuandika kupitia kwenye Instagram page yake. Yeye aliandika ise, kifo kweli ni fumbo, na kubwa zaidi hapa duniani tumekuja kutembea na sio sehemu ya kudumu. Lakini pia Mungu anisamehe kwa ile. Yaani sisi binadamu tuna shida moja kubwa. Mtu akiwa ameshakufa kila mtu atatafuta la kusema juu ya marehemu, alikuwa hivi, alikuwa vile, atatafuta hadi kapicha na kavideo alichokuwa naye. Yaani uliojichukua naye maelezo marefu, utasema yule mtu anaona. Lakini vipi enzi za uhai wake? Kujuliana hali tu mtihani, kumuuliza mtu ndugu yangu naendeleaje hakuna tena. Na wengine mnajua kabisa mtu fulani hayupo sawa au anaumwa, lakini hamna cha kumjulia hali wala nini. Akifa sasa ndio hizo RIP da. Wakati enzi za ugonjwa au alipokuwa hayupo sawa, pengine ndio mnamtumia DM muone fulani sasa hivi alivyokuwa. So tupunguze unafiki jamani, tuwekane sawa hivi tukiwa hai, na pale ambapo unaona mwenzio hayupo sawa tujaribu kuwa karibu naye kipindi hiko zaidi, yani usisubiri mtu afe ndio tuanze kushusha RIP kama mvua mitandaoni. Ni hayo tu, pumzika salama kaka, mbele yako nyuma yetu, raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Huyu ni Wolper ameshusha ujumbe mzito kweli kweli. Jeshi la polisi mkoani Dodoma, yes, kupitia kwa kamanda wa polisi wa mkoa huo Gallus Hyera amesema jeshi linaendelea kufanya uchunguzi kuhusu chanzo cha kifo cha aliyekuwa mshereheshaji na mchekeshaji MC Pilipili baada ya kuwepo kwa taarifa hizo zenye utata juu ya mwili wake ikielezwa kuwa amekutwa na majeraha. Kwa hiyo amezungumza hivyo polisi. Hili ni jeshi la polisi mkoani Dodoma kupitia kamanda wa polisi wa mkoa huo Gallus Hyera. Kwa hiyo kutokana na utata wa kifo chake, mwili kukutwa na majeraha, bado wanaendelea kufanya uchunguzi. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo jamani. Tuendelee kuifariji familia, tuendelee kutoa pole, lakini tuendelee kuombeana na tuendelee kujiombea mwenyewe vile vile, kwa sababu kifo kipo tu. Kitakukutaje? Hilo ndo swali sasa ambalo unatakiwa utembee nalo kuanzia sasa, ili hata kama kikija vup basi uwe salama kwa ulioacha na hata kule ambako unakwenda. Hii ni Marjo Media, endelea kutufuatilia kwa update nyingi.